Jaji Kiano na Jaji Rumisha ambaye tulifanya kwa njia ya visual. Mashauri yaliyopo ni mashauri matatu ya mteja wetu Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, ambaye msingi wa mashauri yetu mawili ni ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge na moja ni la wakulima, na yote yanahusiana na swala la sukari, vibali vya sukari na masuala ya uingizaji na uingizaji wa sukari. Ni kesi za kikatiba ambazo moja ya hoja mbalimbali ambazo mteja wetu kupitia kesi hizi anaitaka mahakama ijibu ni kuhusu uhalali wa utolewaji wa vibali hivi, madhara yake kwa uchumi wa nchi na ajira, lakini kwa mapana zaidi uhalali na usalama wa sukari inayoingizwa nchini kama inafuata taratibu za kiafya na taratibu zilizowekwa kimataifa kuhusu uingizaji wa vyakula au bidhaa kama sukari, lakini vile vile kupata majibu au majawabu kama ilikuwa sahihi kwa misamaha iliyotoka ambayo kwa kiasi kikubwa inagusa billions of shillings ambayo mteja wetu anaamini zinatakiwa kuingia kama kodi au tozo, kwa hiyo hazikutakiwa kusamehewa na usamehaji ule haukuzingatia utaratibu. Kwa hiyo sisi jopo la mawakili tukiongeza na mawakili Mpoki Kaba, Rugemeleza Nshala, John Seka, mimi Boniface Mwabukusi, Ferdinand Makore na msomi wakili Kilato, tunamwakilisha mteja wetu kuwasilisha hoja zake mbele ya mahakama, na nia kubwa ya mteja wetu ni kutekeleza haki za ulinzi wa taifa na usimamizi wa sheria chini ya ibara ya 26 ya katiba. Watu wote wastaarabu wenye akili timamu huzitumia mahakama ili kuweza kupima matendo mbalimbali ya watawala yanayofanyika katika mihimili yao au katika mamlaka zao za kiutawala. Kwa hiyo tukiona mheshimiwa mbunge anakuja, nia yake njema ni kuhakikisha kwamba tunaweka kipimo kilichostahili cha uwajibikaji katika sekta ya umma na kuhakikisha kwamba vitendo vya viongozi wanaochaguliwa au kuteuliwa wanatekeleza kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo mteja wetu yupo na ametekeleza wajibu huu kikatiba na ni haki yake ya kikatiba, na ni kesi muhimu ambazo ni vizuri Watanzania mufike ili muweze kusikia hoja zake ni zipi ambazo labda nyingi mlitakiwa mzisikie bungeni, lakini badala ya bunge kumpa fursa mteja wetu kuwasilisha moja ya kesi tunazolalamika ni mbunge wetu badala ya kupewa fursa ya kuwasilisha hoja zake zikatafutwa sababu za kumzuia kutokuleta hoja zake bungeni. Kwa hiyo akanyamazishwa, Watanzania wasijue. Kwa hiyo kupitia mahakama mteja wetu ataanzia pale alipoishia bungeni. Na hapa ni majibizano ya kisheria ambayo nia yetu tupate majibu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Huyu ni mbunge wa CCM, lakini anajua kwamba taifa ni kitu cha msingi, utaifa ni kitu cha msingi, na usalama wa Watanzania ni kitu cha msingi. Lakini vile vile kushiriki katika ulinzi wa mapato kupitia mamlaka zetu za kisheria. Ndio maana maombi ya mteja wetu, anaomba kodi ambayo mteja wetu anaamini iliyotakiwa ikusanywe, mahakama itoe amri wote waliofaidika na msamaha huo usio halali Kodi hiyo ipelekwe TRA kwa mujibu wa utaratibu, ili ikawahudumia Watanzania kwenye madawa, ikawahudumie kwenye barabara, ikawahudumie kwenye miundombinu. Ndio maombi ya mteja wetu. Hana lolote binafsi analolitaka au utukufu binafsi anaoutaka kupitia mashauri haya. Kwa hiyo kimsingi tuna kesi tatu, ambayo moja ni dhidi ya spika wa bunge na mwanasheria mkuu, kwa sababu spika mteja wetu analalamikia kwa kutokufuata taratibu na kutokuzingatia kanuni za kudumu za bunge katika mchakato mzima wa kushughulikia kile walichokiita mteja wetu kuongea na wanahabari badala ya kupeleka nyaraka kwa spika. Kwa hiyo hoja hiyo ndio ya msingi, lakini na vifungu vilivyotumika kumwajibisha mteja wetu havikufuatwa kwa usahihi na havikuzingatia aina ya tuhuma na makosa alionayo mteja wetu. Katika swala la uingizaji wa sukari, kinacholalamikiwa ni misamaha ya kodi na tozo, lakini vile vile swala la usalama wa chakula kile kwa vibali kutoka mamlaka husika kutozingatiwa taratibu zake, vibali vya afya, usalama wa sukari inayokuja nchini. Jambo lingine ni soko na viwanda vya ndani na ajira za wazawa, kwamba tunaporuhusu sukari za kigeni kuingizwa nchini bila kuweka utaratibu, maana yake tuna stagnate utaratibu wa ndani wa nchi, jambo litakalo in the long run litarudisha nchi yetu kuwa mlaji, kuongeza matumizi ya dola kwenye kuagiza vitu ambavyo vingepatikana ndani ya nchi na kuzuia uwekezaji ambao ungezalisha ajira na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa mambo ambayo tunaweza tukayamudu ndani ya nchi. Kwa hiyo mteja wetu, moja ya shauri hili ni kutaka kunusuru matumizi makubwa ya fedha za kigeni kwa kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachohitajika, lakini katika namna ambayo inaathiri au itaathiri huko tuendako uwezo wa nchi katika kujimudu katika uhimilifu wa fedha za kigeni. Kwa hiyo ni kesi za kizalendo, ni kesi za kitaifa, ni kesi za kikatiba. Mteja wetu mnamuona. Kwa hiyo Watanzania popote pale mlipo, mchangieni, muwezesheni, hakikisheni anaweza kufika mahakamani. Amepoteza mafao kadhaa bungeni kwa kuondolewa kwenye vikao kinyume cha sheria. Angeweza kukaa kimya tu na kushangilia, lakini kwa sababu ya upendo kwa Watanzania na upendo kwa taifa lake. Asanteni sana. Na kuna nyingine ambayo imeletwa na wakulima, nimekumbushwa. Hii ya wakulima wao wanalalamikia. Unajua, tunapoingiza sukari ya kigeni tunadhibiti uwezo wa viwanda vyetu vya ndani katika mauzo, kwa sababu wanakuwa hawawezi kushindana kwenye soko, na wakishapoteza uwezo wa kuuza hawawezi kwenda kununua sukari bora kwa miwa, kuweza kununua miwa kwa ajili ya uzalishaji wa sukari bora ya ndani kwa wakulima. Kwa hiyo moja ya madhara ya kutoa ruksa au kuingiza sukari bila kucontrol lile hitaji la ndani ni kuathiri wakulima wetu wadogo wadogo ambao kazi hii ni kazi yao halali kikatiba, ni kazi inayowaingizia kipato na kuwafanya waishi na kupata kipato kama binadamu. Lakini kwa uamuzi huu na ukiachwa jinsi ulivyo, ndani ya kipindi kichache sekta ya kilimo kwenye upande wa wakulima wa miwa itaathirika kwa namna isiyoweza kurekebishika, na mwisho wa siku tutaongeza tatizo la ajira ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo moja ya kesi wanayoleta ni kujaribu kulinda kilimo, kulinda wakulima, lakini kulinda ajira na soko la ndani vile vile.
Hii kwanza kabisa kama ambavyo mwakilishi wa mawakili wangu Mheshimiwa Boniface Mwabukusi alivyomaliza kuzungumza hapa, kama alivyowaeleza mawakili wangu ambao leo wameapia mahakamani 6 na wengine kama mlivyotangaziwa kwamba wako mawakili zaidi ya 100 ambao wamejitokeza katika kutetea haya mashauri matatu ambayo yamemaliza kuzungumzwa hapa na mawakili wangu. Na mimi tu nataka kusema kwa sababu katika hii hatua, kwanza kuwashukuru sana Katika hii hatua tuliyofikia, mawakili wangu waliojitolea kwa ajili ya haya mashtaka yote matatu kuyaendesha bure, lakini pia kwa ushirikiano wao wa kuandaa haya mashtaka mpaka hii hatua ya leo tunaweza kusimama mahakamani tukiwa na nyaraka ambazo zimekamilika, nyaraka ambazo zina ushawishi wa kutosha kwa mtu yoyote ambaye ni mhusika katika kutusikiliza. Na niseme kwamba tumefika hii hatua ya mahakama, kama nilivyosema kwamba sina mengi sana ya kusema kwa sababu sasa tunayoingia kwa sasa ni majibishano ya kisheria yanayoendelea. Na mimi niseme kwamba ninajua katika uamuzi huu niliouchukua ni uamuzi ambao ni maamuzi magumu kwa mbunge kuchukua hatua hizi, lakini pia kuzichukua hizi hatua ambazo yalikuwa ni mjadala bungeni, na baadaye sasa huu mjadala bungeni, baada ya mjadala huu bungeni kushindikana, sasa umehamia mahakamani. Hii ni challenge kubwa, ni challenge kubwa kwa wabunge wenzangu, ni challenge kubwa hata kwa wabunge wa kanda hii ya Afrika Mashariki, ni challenge kubwa kwa watu waliopewa dhamana ya uwakilishi, kwamba kama inaweza ikashindikana utetezi ndani ya chombo kile ambacho tulichopewa kwa ajili ya kusimamia rasilimali za taifa, nitaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Kesi zetu zimepangwa tarehe mbalimbali, zingine zitakuwepo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu, na nyingine itakuwepo tarehe 2 zitakuwepo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu, na nyingine itakuwepo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo tunashukuru pia hata uendeshaji unavyoenda, tarehe zinapangwa reasonable, na mimi niwahakikishie mawakili wangu kwamba nitaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na naendelea kuunga mkono sheria uliopitishwa wa kubadilisha utaratibu wa uagizaji wa sukari nje ya nchi, na wao wanaona kabisa kwamba mabadiliko hayo yaliyofanywa yatafanya hiki kilimo cha miwa hapa nchini kufa, itafanya masoko yao wanayoyatarajia kwenda kuuza miwa yao kufa. Na ndio maana wakaja kuona kwamba kwa sababu hizi hatua zimeshafikiwa mpaka hatua ya mwisho kule bungeni na serikalini, waje hapa kwenye eneo ambalo ndio sehemu ya haki, waje kudai haki hiyo ili kuhakikisha kwamba zinapatikana sheria ambazo zitakuwa na balanced equation, kwamba sheria ambayo utafutaji wa haki hauwezi ukaishia bungeni tu, kwa sababu mlango wa mahakama upo, tena ni mlango wa kikatiba. Lazima kutumia milango hiyo kikamilifu ili kuhakikisha kwamba viapo vyetu tulivyoviapa kwa Watanzania, viapo vyetu tulivyoviapa kwa Mwenyezi Mungu tunavitendea haki. Maanake hauwezi ukawa mwakilishi wa wananchi halafu ukawa na uwajibikaji ambao ni wa kutiliwa mashaka, ukawa na usimamizi ambao ni wa kutiliwa mashaka. Viapo vyetu ikawe vipimo vya kusimamia mambo ya kitaifa na kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo.
Mheshimiwa Mpina kwa jinsi ya kutetea hoja ya wakulima miwa kule bungeni. Lakini la pili ni washukuru wanasheria ambayo Mheshimiwa Mwabukusi na wenzake wale 100 na katika kutetea jambo hili na kulibeba kwa nguvu zote, japo sisi wakulima ni maskini sana kama mnavyotuona, tunakuja hapa kwa kuombaomba, tunatembea usiku wa manane kwenye malori, tunafika mahakamani kuja kuwasilisha na kusikia kesi yetu jinsi inavyoendelea. Tunawashukuru sana wale wanasheria waliojitoa kwa nguvu zao zote, na tunamwomba Mungu awajalie kile kipato ambacho anachopunguza kwa ajili ya kuja kututetea sisi wakulima ili aweze kuwaongezea. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa mwanasheria pale amesema biashara hii inaelekea kubaya. Ukitaka kutambua inaelekea kubaya, mpaka sasa tunapoongea wakulima hawajalipwa malipo ambayo yatakiwa walipwe tarehe 12. Kutokana na hali ya soko imekuwa mbaya, mwekezaji hakuuza sukari, ameshindwa kuwalipa wakulima. Kwa mwisho wa siku sasa mpaka leo tunaongea toka tarehe 12 hawajalipwa, na hata mwezi ulioisha walilipwa tarehe 20 na baada ya tarehe 12. Kwa hiyo hali inaenda vibaya, na ametoa barua rasmi kuonyesha kuwa hali ya soko ni mbaya na ataendelea kulipa nje na tarehe ambazo tulizojipangia kwenye mikataba yetu pindi atakapouza sukari.
Kama itaonekana sukari anaendelea kuuza kwa shida, yani kidogo kidogo, basi inawezekana malipo yakaendelea kuchelewa baada ya tarehe 12 yakalipwa mpaka tarehe 30. Kwa hiyo hali tunataka tuone, tuseme kwenye vyombo vya habari, hali si nzuri ya soko letu la sukari kwa kifupi. Asanteni sana.